Bwana kortini kwa kumbaka mtoto wake wa miaka 12. Mkazi wa stendi mpya Mungumu, Nyamuhula Welema mwenye umri wa miaka 35 amepandishwa mahakama ya wilaya ya Serengeti kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa miaka 12. Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo Ismaili Ngaile, mwendesha mashtaka wa polisi Paskali Nkenyenge amesema kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Julai mwaka huu. Mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 158(1) A cha kanuni ya adhabu sura 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Amesema hivyo. Amesema upelelezi hujakamilika na mshtakiwa amekana shtaka. Mshtakiwa amenyimwa dhamana na kesi yake itatajwa tena Septemba mwaka huu. Namna ambavyo baba amewekwa korotini, kwa maana ya mzazi amewekwa korotini baada ya kumbaka mtoto wake wa miaka 12. Haya yamezungumzwa mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo Ismaili Ngaile, mwendesha mashtaka wa polisi Paskali Nkenyenge juu ya namna ambavyo baba huyo amefanya kosa. Unajua hapa sasa unajaribu kujiuliza pengine labda ni upungufu wa akili, huenda akawa na matatizo ya kiakili au ndo aliamua, na kama aliamua uamuzi wake nadhani alikaa akafikiria namna ambavyo pengine ndo uelewa wake ulipoishia, kwa sababu huwezi ukaenda kumbaka mtu yeyote, sio tu kwa sababu ni mtoto wake, mtu yeyote huwezi ukambaka. Unajua hata katika swala zima la tendo la ndoa lazima mridhiane, kwamba mwanamke amemridhia ya mwanamume na mwanamume amemridhia mwanamke katika swala zima la kushiriki tendo la ndoa. Hata kama umemuoa mke wako ndani, lakini kama bado hajaridhia kufanya tendo la ndoa ni vigumu sana kufanya tendo la ndoa. Unaweza ukafanya unyanyasaji kwa maana ya kumlazimisha, hiyo tunaita ni ubakaji, kwa sababu umemlazimisha lakini hakuhitaji kushiriki tendo la ndoa, kitu ambacho kinaonekana sasa huyu baba kawekwa korotini kwa kumbaka mtoto wake wa miaka 12. Ni mtoto anamfanyia ukatili, asijui kabla polisi hawajamshika alikuwa anamwangaliaje mtoto wake? Mtoto alikuwa anamwangaliaje baba? Unajua lazima tujiulize. Mtoto anamwangaliaje baba? Baba karibu chakula, mwanangu habari za saizi, amsalimia nyumbani. Najaribu kujiuliza pengine mama labda alikuwa hayupo na labda mama amefariki, lakini kama bado hajafariki, pengine kama mama yupo, kuhusiana na hili atakuwa anamwangalieje mtoto kwamba inauma sana. Hebu acha comment yako. Mimi naitwa Salum Yasin. Ciao.